Mheshimiwa Katibu Tawala, mimi nimeomba nizungumze na watumishi waniazime masikio. Nitazungumza mambo ya kawaida, lakini nadhani kwamba yatakuwa ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, miradi ya maendeleo. Miradi ya maendeleo, haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Miradi ya maendeleo ni lazima isimamiwe kwa nguvu zote. Narudia tena, miradi ya maendeleo, yaani uhalali wa mtumishi wa umma kuwa eneo lolote kama mtumishi wa umma ni pale ambapo atatimiza wajibu wa jukumu alilokabidhiwa. Hata kama atazunguka asubuhi mpaka jioni tunazungumza, tutakuwa tunazungumzia miradi ya maendeleo ambayo inapelekea kuondoa kero za wananchi. Leo Mheshimiwa Rais anazindua, anaweka jiwe la msingi mradi wa umeme wa mto Rufiji, wa bonde la Rufiji. Ni miradi ya maendeleo. Nitatembelea maboma mbalimbali ya msingi na sekondari, ni miradi ya maendeleo. Nitaenda kuangalia vikundi ambavyo vimepewa fedha kutoka asilimia 10, ni miradi ya maendeleo. Baada ya hapa mtarudi ofisini kuwasikiliza watu ili wapate maendeleo. Kwa hiyo kipaumbele chako ni kuhakikisha miradi ya maendeleo kwenye eneo lako inakamilika. Yako maeneo ambayo inawezekana pia hata wabunge sio wa Chama cha Mapinduzi au madiwani au halmashauri. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko na watumishi baadhi, nadhani ambao hawana uelewa mzuri, wanachanganya mambo. Uchaguzi wa rais na kupata serikali uliisha mwaka 2015. Uchaguzi wa nchi hii, uchaguzi mkuu uliisha mwaka 2015. Baada ya hapo chama kilichoshinda kiliunda serikali na rais yupo ofisini, ndio anatulipa mishahara sisi sote hapa. Na rais huyo anaitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa mujibu wa ibara ya 35 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa umma ni sehemu ya serikali na wote wanafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Huu ndio upande wa serikali. Hii serikali haikuokotwa tu. Serikali hii kwa tabia ya siasa za nchi yetu ni siasa ya vyama vingi, na hakuna kiongozi wa serikali ambaye hana chama. Huwezi kupata nafasi ya kisiasa mpaka upitie kwenye chama cha siasa. Vyama vyote vilienda kwenye uchaguzi na kila mtu alikuwa na maono yake na mtazamo wake. Baada ya kwenda kunadi kwa Watanzania, CCM ndio ilishinda uchaguzi. Baada ya kushinda kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, ndio kaunda serikali. Duniani kote uchaguzi ukishaisha, serikali kaundwa, kinachofuata, ndio maana kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni hapa kazi tu, hakuna jambo lingine. Sasa watu ambao hawaelewi, anaweza kuona mbunge wa upinzani ana halmashauri ya upinzani, anafikiri ile ni serikali. Usichanganye mambo hapa. Serikali Tanzania hapa ni moja tu ya Chama cha Mapinduzi. Maeneo mengine kutakuwa na wawakilishi wa kisiasa, na popote walipo, au anapinga au anaunga mkono, anatekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Huo ndio utaratibu. Wananchi wetu hawa hawajui mambo mengi sana. Yeye alikuwa wewe ni mkuu wa idara, kama ni mweka hazina, anafikiri wewe ni mwanasheria, atafikiri wewe ni askari, atafikiri wewe ni hakimu. Mpokee, msikilize, mwelekeze sehemu sahihi ambayo anapaswa kusaidiwa. Kwa watu mtoke ofisini, kila mtu aende site. Kama ni mwalimu unaongoza shule ya msingi au sekondari, ongoza walimu wenzako, ongoza wanafunzi, kutana na wazazi na wasikilize walimu wenzako. Yaliyo nje ya uwezo wako pandisha kwenye ngazi ya mratibu wa kata. Na waratibu wa kata lazima wajue shule zao zote kwa majina, kwa ramani, kwa shida, kwa kero na kwa raha. Tunataka mambo ambayo yanafanyika kwenye ngazi ya kijiji yaishie kwenye level ya kijiji. Jambo likitoka kwenye kijiji likapanda kwenye ngazi ya kata, ukimwambia mtu au anaona kweli kulikuwa na ulazima wa jambo hilo kwenda kwenye ngazi ya kata. Na kama kuna jambo ambalo linapaswa kwenda kutoka kwenye kata kwenda kwenye halmashauri, tunataka iwe hivi. Vivyo hivyo mambo ambayo yanafanyika kwenye halmashauri zetu hayapaswi kwenda kwenye mkoa.
Likienda kwenye mkoa liwe na sura ambayo inafanana na mkoa. Lakini vile hata kama unaleta TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, unaleta hoja. Tunataka hilo jambo likionekana kweli, ionekane hili kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa husika, hili jambo lisingewezekana. Na sisi vivyo hivyo kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, yale mambo ambayo tunaweza kuyamaliza sisi wenyewe tuyamalize kabla hajafika kwa Mheshimiwa Rais, ili tupunguziane mzigo na tuweke uhalali na ulazima kuwepo ugatuzi wa madaraka. Hayo ndio malengo makubwa. Watu wa ardhi hatutaki migogoro. Nendeni kwa watu waelimishe sheria mbalimbali. Tunataka mambo mengi yafanyike kule kwenye grassroots, mambo yakija ngazi ya juu yawe na maana kubwa. Wakuu wa idara na vitengo, wako wakuu wa idara na vitengo akihamishwa au akastaafu, watu wanafanya sherehe. Wengine akistaafu au kuhamishwa wanalia. Kwa nini? Inatafsiri namna ambavyo umeishi na watu wako. Kama unawaheshimu, unawashirikisha, na unajua kwamba leo upo na kesho hutakuwepo. Huyu ambaye unamuona hafai leo, kesho atakalia kiti. Kwa nadhania watu, mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya utawala wa TAMISEMI kwenye bunge la Tanzania. Mheshimiwa Jafo alikuwa naibu waziri jirani yangu pale Kisarawe, tulipokana na Mbugu. Tulikutana jirani jirani jirani. Nimekuja hapa CCM, nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Bosi wangu Mheshimiwa Jafo. Piga picha kama tulikuwa hatuelewani. Piga picha hiyo, tunafanyaje kazi? Rais wakati anakuteua wala hakuulizi. Hakwambii kupeleka kitengo gani. Anaangalia mawazo yake, akili yake na vyanzo vyake na imani yake, anasema huyu nimpeleke sehemu ile. Kwa hiyo utakachokikuta huku utajua mwenyewe. Kama hakuwa na mahusiano na watu hao ambao ndio umepelekewa, ndio kila siku mgogoro. Lakini mimi tulikuwa vizuri. Na hiyo mimi ilinisaidia sana. Leo wewe ni mkuu wa idara, wako wengine wamekuwa wakurugenzi. Sasa kama wewe ulikuwa unaishi na watu wenzako vibaya, unatakiwa watume kazi, ukiondoka wanaongea, ukiingia wananyamaza. Uongo kweli? Na ukigeuka tu anakung'onga. Hilo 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 hilo, hata hakwambii. Bado kuna shida, hakuna shida mheshimiwa mkuu, mkuu safi kabisa, hakuna usafi wote. Kwa mahusiano kazini lazima uyatengeneze. Waheshimu wenzako, uwashirikishe. Kuna wengine hawafanyi vizuri si kwa sababu hawana uwezo, hajaambiwa. Na ndio maana kiongozi ukiwa mahali lazima pia uwe na uwezo wa kutengeneza wenzako. Mkuu wa idara na kitengo, tukikuita tuambie hivi watu watatu muhimu kwenye idara yako, lazima uwe na uhakika kusema kwamba fulani anaweza hiki, fulani anaweza hiki, fulani anaweza hiki. Tunataka fedha ikikopeshwa kwenye kundi, hata kama haina riba, ilete tija. Tukija hapa utupeleke kwamba hao vijana walikuwa mtaani, afisa maendeleo akawatafuta, akawapa semina, akawafundisha, lakini tumewakopesha fedha, sasa wametoka hatua A wameenda B. Vivyo vivyo iendelee katika maeneo mengine. Tunataka hiyo. Kulikuwa na kina mama ambao hawana mtaji, mmewachukua, mmewawezesha, kazi yao imeenda kuwa nzuri ili waanze kujitegemea. Kuna kikundi cha kina mama au watu wenye ulemavu, badala ya kuwa omba omba, wanajitegemea. Tunataka hiyo. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Asilimia 10 ya fedha ambazo tumetaja hapa, hayo mabilioni, lazima hiyo asilimia 10 baada ya kutoa makato mengine yote ziende huko. Nashukuru kwamba kwenye ratiba nimepangiwa nitatembelea vikundi viwili ambavyo pia wamepewa, wengine wamepewa pikipiki, hongereni sana, wengine wamepewa fedha. Naamini kwamba hiyo miradi itakuwa inaenda kuinua maisha yao.
Tuna machinjio ya kisasa hapa ambayo serikali imeshatumbukiza hela nyingi sana, lakini tulikuwa tunahitaji pesa kidogo tu, na hata waziri wa sasa hivi wa TAMISEMI alishatembelea na kaahidi ya kwamba angetupa pesa kwa ajili ya kumalizia yale machinjio.
Hapa yalipo ni mahali ambapo sio mazuri, sio pazuri kiafya, lakini tungetegemea kwamba tungepeleka yale machinjio kwenye sehemu yake, ingekuwa ni mojawapo ya kiwanda cha kuchakata nyama kwa ajili ya viwanda vya hapa nchini na vile vile kwa ajili ya majirani zetu wa Zambia pamoja na Malawi. Kwa hiyo na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, labda na hilo ungeliangalia lipo kwenye mafaili yako namna gani tulitekeleze mara moja. Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alipopita hapa aliweza kutuwezesha kwa bilioni 3 na milioni 300 kwa mradi wa maji. Chanzo kimeshakamilika. Chanzo ambacho kiko Shongo kimeshakamilika, na namshukuru sana hata Mheshimiwa Waziri wa Maji, yeye mwenyewe ameshafika mpaka mlimani kule kwenye chanzo, ameshatembelea na naibu wake ameshakwenda ametembelea, na sasa hivi wanachimba mitaro. Tunategemea ndani ya mwezi wa 10 maji yatafika, wakati tunasubiria wamalizie matenki. Hilo ndilikuwa kero yetu kubwa sana kwa Mbalizi, na nina imani kwa ujio wa Mheshimiwa Rais hilo kwa kweli ametutimizia ile ndoto yetu ya kwamba maji Mbalizi tuhakikishe kuwa wananchi wanapata maji ya kutosha, na nina imani tukipata hayo maji ambayo ni lita za ujazo zaidi ya milioni 1 zinazidi kabisa kwa siku, zinazidi kabisa matumizi yetu kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo pelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba tunashukuru sana kwa hilo na utekelezaji wake unakwenda vizuri sana. Kikosi kizima cha mamlaka ya maji chote kiko Shongo, wanafanya hiyo kazi usiku na mchana.
Mheshimiwa Magufuli hoye! CCM hoye! Mheshimiwa Katibu Tawala, najua pia tu na katibu tawala wa mkoa, Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mliopo, habari za mchana. Kwa majina naitwa Mwita Mwikwabe Waitara. Mimi Dar es Salaam pale Ukonga ni mbunge wa jimbo la Ukonga, lakini nahudumu kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja kuwatembelea hapa kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaelekeza. Kwanza alikuja kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ametoa fedha ili kuondoa kero ya maji. Wito wetu ni kwamba miradi yote ya serikali ambako Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha, lazima miradi isimamiwe vizuri. Kwa hiyo watendaji wa serikali ni kazi yao kuangalia miradi inaleta tija ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kienda kinyume, lazima tudili na hao watendaji ambao wamepewa dhamana. Kwa hiyo tunawaamini sana, tunawategemea wasimwangushe Mheshimiwa Rais, wasimamie miradi ikamilike. Lakini kufika hapa ni kuja kuona yale maagizo kama yametekelezwa. Napongeza sana halmashauri ya Mbeya DC kwanza kutoa mikopo, lakini sio kutoa tu mikopo, kutoa mikopo yenye tija. Tumeenda pale kwa kwenye kiwanda cha kina mama watengeneza sabuni nzuri sana, na nimeelekeza halmashauri wasaidie kupata soko. Mashule ya serikali ya msingi na sekondari, vituo vya afya na zahanati, kwenye maofisi yetu ya kata, mitaa na halmashauri. Sabuni zile ambazo tunatumia kuoshea vyoo tuchukue kwa kina mama wale tuweze kuwanyanyua. Lakini tumeona pia nimetembea eneo pale ambao wanatengeneza mkaa mbadala, wanatunza mazingira. Naomba pia wananchi mtumie ule mkaa ili kwanza ni gharama nafuu, lakini pia mnasaidia kutunza mazingira yetu. Hapa nimeona vijana, zamani mimi nilikuwa bodaboda, ndio maana inabidi nikumbushie enzi zangu. Zamani mimi nilikuwa bodaboda. Kwa hiyo hata kibarua kikota majani hapa, mimi nashika bodaboda, maisha yanaendelea mjini. Lakini bado pia ni mwalimu. Kwa hiyo ngashika bodaboda au ngashika chaki. Mimi ni mwalimu wa hesabu na chemistry. Kwa hiyo zile namba ngumu tunacheza nao 0 mpaka 9 vizuri tu. Lakini nimefurahi kwamba vijana wamepata mkopo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, matamanio ni kwamba watu waweze kupata shughuli za kijamii. Ukisaidia kina mama, ukasaidia makundi ya watu wenye ulemavu, ukasaidia vijana kama hawa. Nilikuwa nauliza akasema kazi ni nzuri. Na bahati nzuri nawapongeza sana vijana, mmeanza kurejesha. Hilo ndio jambo jema mmefanya. Ukirejesha mnaweza mkabuni mradi mwingine tena na mkakopeshwa nyingi zaidi ya hizo. Wapigie makofi halmashauri na viongozi wao halmashauri mbunge kwa kazi nzuri mliofanya. Sasa ndio tunasema kwamba tunapoenda kwenye michakato sasa vijana, mambo ya kuyumbishwa isiwepo, si ndio? Si mnaona hayo ndio maneno yenyewe ya maendeleo. Mheshimiwa Rais amesema na ametenda. Na sasa mmekopesheka, mkirejesha watapewa tena vijana wengine, maisha yaendelee. Sawa sawa. Sasa mtu akitenda wema, si mnamlipa wema? Na wema si tunaanza mwaka huu na mwakani, si ndio? Sasa ndio hivyo. Yeye ameshafanya kazi yake, anasubiri sasa shukrani zenu. Sasa kama itakuwa ni yeye mateke ya punda, lakini natarajia kwamba mtamshika mkono, mtamvusha tena na watu wake na chama chake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Hapo